Karibu kwa GETEMBE Electricals. Leo tunaenda kutengeza borehole. Nilikuwa nimeonyesha vile starter ya borehole tunatengeneza kwa meza, lakini sasa naenda kuonyesha leo vile huwa inakaa ikiwa imefungwa inafanya kazi. Huko hapo kwa video zangu za hapo awali nilikuwa nimeonyesha vile tunaitengeneza hapo kwa meza. Sasa tuende tutengeneze.
Hiyo unasema ni size ngapi, Madegwa?
Sasa hii ndio ile tangi ambayo maji ikitoka chini inaenda kwa hii tangi, halafu hii pipe ambayo tunafunga hapa ni ambayo ina supply shamba ya kahawa.
Hiyo nini imekataa kufungua ile?
Tunataka kufunga ndio itakapoanza kupiga tujue vile inafanya. Sasa kutengeza inachukua muda mrefu, siwezi waonyesha kila kitu vile tunafuata, tunatafuta shida. Nataka tu kuwaonyesha vile panel inakaa, sababu nilikuwa nimefunza vile inafanya kazi. Sasa tushatengeza na sasa naenda kuwaonyesha vile panel inafanya kazi. Panel yenyewe, control panel iko hapa. Tumefunga hii pipe hii, imepasuka, tumeweka ya plastiki. Alafu sasa ndio hii panel yetu vile inakaa, lakini sikuwafunza kuweka hii voltmeter na ammeter hizo, lakini nimefunza hii auto na nikafunza hii ya hand, ya manual. Sasa ndio tumegurumisha, tumezima na tukagurumisha. Alafu nataka kuonyesha vile contactor yenyewe huvuta, ndio contact ziweze kukuzana, mashini iweze kuguruma. Hapa tuko na phase failure, tuko na contactor, tuko na overload, ndaweka ingine tena na circuit breakers. Sasa tuone kama itawachilia, tunavuta tu test kama itawachilia. Imewachilia hivyo, alafu tuone kama itachukua tena, itavuta ndani. Ndio hiyo imechukua, kumaanisha iko sawa. Sasa tuangalie maji yetu vile inapanda juu. Na tuone vile maji yetu inapanda juu. So ile ndio shamba ya kahawa, ni shamba ekari 400
Iko sawa?
na inatumia borehole 4. Sasa hii ya kwanza tumeifufua, tunaenda kufufua nyingine, tuangalie maji vile iko sasa.
Iko sawa sasa?
Hiyo maji inapampiwa vizuri sana, na unaona kweli inafanya kazi. Fanya kazi vizuri sana. Asante kwa kuona video za GETEMBE Electricals. Like and subscribe ili uweze kuona video zangu zingine. Asante.